Rais Donald Trump amesaini amri ya kuiondoa Marekani katika Baraza la Haki la Umoja wa Mataifa UNHRC, jambo linalohatarisha mchango wa taifa hilo katika Umoja wa Mataifa. Trump pia ameamuru Marekani kujiondoa katika mpango wa Umoja wa Mataifa unaotoa misaada kwa Wapalestina UNRWA. Tovuti ya Deutsche Welle imeripoti leo Jumatano Februari 5, 2025 kuwa Trump pia analenga kupitia upya ushiriki wa taifa hilo katika shughuli za Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia Sekta ya Elimu, Sayansi na Utamaduni (Unesco). Sio mara ya kwanza Trump kuiondoa Marekani katika UNHRC. Aliwahi kuchukua uamuzi huo mwaka 2018. Hata hivyo, amri hiyo ilitenguliwa na rais aliyefuata Joe Biden mwaka 2021 na kuirejesha Marekani katika umoja huo. Akizungumzia uamuzi huo wa Trump, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema nanukuu, "Trump amekuwa akifanya kazi bila kuchoka kuongeza ufanisi na ubunifu." Msemaji wa Guterres, Stephane Dujarric, ameandika. "Mchango wa Marekani katika Umoja wa Mataifa umekuwa ukisaidia maisha yasiyohesabika na kupambana na masuala ya kiusalama yanayoitesa dunia," amesema Dujarric, huku akiongeza kuwa Katibu Mkuu anatarajia kuona ushirikiano kati ya serikali ya Trump na Umoja wa Mataifa ukiimarishwa. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Katibu Mkuu kiongozi wa Ikulu ya White House, Will Scaf, ameeleza kuwa ndani ya UN kulikuwa na urasimu katika mamlaka zake. Nanukuu, "Kiujumla, amri hii ya Rais Trump inatoa mwanga kwetu kufanya tathmini juu ya ushiriki wetu katika kufadhili shughuli za UN, hususan wakati huu ambao kuna kusuasua kwa michango kutoka mataifa mengine wanachama wa umoja huo," amesema Schaaf, mwisho wa kunukuu. Kuhusu suala hilo, Trump alisema UN inafanya kazi nzuri, huku akidokeza kuwa shughuli zake hazikuwa zinaendeshwa inavyohitajika. Namnukuu, "UN inapaswa kuchangiwa na kila taifa, lakini tukifuatilia mwenendo tumeona kabisa sisi Marekani ndio wachangiaji wakubwa. Mizozo hii ambayo tunachangia fedha nyingi kuishughulikia inapaswa kukoma mara moja. Sisi Marekani hatuoni faida wala kusaidiwa na kuifadhili UN wakati kwa mchango wetu kwao ni mkubwa," ameongeza Trump, mwisho wa kunukuu. Trump amekuwa akiendesha kampeni ya kuliondoa taifa hilo kwenye ufadhili wa taasisi na mashirika mbalimbali ya kimataifa katika awamu yake ya kwanza ya uongozi na awamu hii iliyoanza Januari 20 mwaka huu. Wajumbe takriban 47 wa UNHRC huchaguliwa na Baraza Kuu la UN kila baada ya miaka 3, huku ushiriki wa mwisho wa Marekani katika vikao vya baraza hilo ukitarajiwa kuwa ni ule kwenye mkutano uliofanyika Desemba 31, 2024. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.